Nani kawaambia mnileta hapa?
Nimekuleta huku ili uweze kupata msaada kutoka kwa mkuu.
Na mkuu yuko wapi? Mbona sijamuona?
Kwa hiyo shida yako ni nini? Mkuu au kupona?
Nataka kuleta ugomvi kilingeni. Tulieni mkuu nimuite. Mkuu! Mkuu!
Kuna nini? Mbona mmeniita ghafla? Mmeniachisha kuosha vyombo.
Kumbe mkuu anaosha vyombo.
Acheni shobo.
Mkuu, Azam yamtokea puani mkuu. Hapo alipo hana chake mkuu. Hapo alipo mkuu anaomba msaada wako.
Mkuu, nilikwambia mkuu, hiyo kazi ungenipatia mimi mkuu. Azam asingeiweza hiyo kazi mkuu.
Nyoko ungeenda wewe sasa.
Kelele! Namtaka bishana mbele yangu mimi. Najua kila kitu. Huo ni uzembe wake. Na wenzenu wako wapi?
Mkuu, hao ni wazee wa mademu mkuu. Najua mwingine yuko kwa Ashura. Wanacheza ile michezo yao ya huu mtu, huu mtu, huu mtu. Wanahitaji adhabu mkuu.
Wafuateni.
Usijali mkuu.
Mkuu, mjombako ni hatari sana mkuu. Naomba tusimfuatilie, tuachane naye. Kanijambisha mkono mkuu. Kwa mfano kama atatumaliza mkuu.
Hapana, siwezi kukata tamaa kirahisi hivi.
Lakini mkuu, nisaidie kwanza mimi.
Yapata chumba.
Chumba chenyewe nimeshapata.
Wewe unanipeleka lini mpenzi wangu? Maana hamu wanakupajua.
Kesho. Nakupeleka kesho.
Muda gani?
Kesho muda wote ukiniona tu.
Sema tu kwamba sipajui. Ningekuwa napajua ningekuja tu mimi mwenyewe.
Wewe sijali, utapajua tu.
Masa. Masa. Nilishakwambia hamna kukaa karibu na huyu kijana. Hivi nikwambieje ndio unielewe? Wewe una kichwa gani ambao uelewi? Kila mara nakwambia hivi sitaki kusogeleana na huyo kijana. Sasa hivi nimewakuta mpo kwenye mti kama vile mandege. Sitaki kusogeleana na huyu kijana. Unataka nikwambieje we unielewe? Enene mama wako. Kwa nini siku mbele wake na niyuga? Niyuga nomosomba tekuyema naye hapana. Molesha tutakirike. Na siku mbele wana mzazi wako. Mbwelegwa. Kila mara nuko kwela sikaka umbelewa. Kila mara nuko kwela sikumbelewa. Na mpendu mbwela yani. Nitakombwele. Na we kijana, nishakwambieje? Nishakuonya hivi usuru unakaa karibu na mwanangu. Ni kwa nini nimewakuta mko naye?
Mkuu, Azam siku zote waga ni mzembe.
We
nini sasa?
Kwani we nini sasa?
Kwani unaniweza?
Mkuu, nimewarejesha mkuu.
Umewatoa wapi?
Kama nilivyokuambia mkuu, kwa Ashura, kwa Mwajuma mkuu.
We kome hapo hapo
na uishie hapo hapo.
Mkuu, nipe ruhusa yako mkuu, niwashenyente konzi mkuu.
Mkuu, huyu hapa ndio kwa na demu mama mkuu.
Yanga, acha kunichonganisha. Wote tukaa na mademu.
Simba, wape kitu.
Nina hamu nao mkuu.
Mama.
Mkuu, nadhani tayari mkuu.
Panua uwanja. Azam, njoo kati.
Mama mkuu, Azam kafanyeje au kashenyeteka?
Kaa kimya. Ungetaka kujua haya, ungewahi kilingeni. Azam, kaa chini.
Chakula chakula na nyama ya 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 chakula chakula
Kilinge kilinge, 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 kilinge.
Basi. Nimejaribu kadiri ya uwezo wangu ili kumtibu Azam, imeshindikana.
Ya mama mkuu, nepapenda hapo akae ngonde ngonde.
Kimya.
Ngonde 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 kitu gani? Wewe wapenda?
Wewe nengeneka tu. Akala ka kwanza uliko nitia oae baya ubwela 45.
Tulia. Haruni,
Ndiyo mkuu.
hii kazi nakupa wewe.
Nimeipenda mkuu.
Nataka uende ukaniletee kidole chake. Hii kazi ifanye kwa makini. Unaweza kwenda. Na wewe, kwa kuwa uzembe umefanya wewe mwenyewe, kuanzia leo wewe sio mchawi.
Lakini mkuu,
Lakini nini?
Mkuu, si unione huruma japo kidogo.
Kukuacha hai ndo huruma yangu utosha. Na ole wako usambaze taarifa za kwenye kikundi chetu, takuua.
Lakini mkuu,
Lakini nini?
Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani sasa?
Mbona hamtaki kunielewa? Masa, haya shuka.
Usihuzunike kwa yalokufika, usibabaike, hutoathirika. Lina mwisho wake kila linofika, na hatima yake utasitiri.
Unanielewa Masa? Mwisho leo nisikuone tena unasogeleana na huyu kijana. Umenielewa? Lakini wambele kwake nanukwelile kaka nsilie wegele nu kijana huyu wambelewa ango wambelewa kwake nantambwile nukukulegya kutwe wigya enene wani ni mamu wako wigya nsilye umbelewe kina nitambula nukukulegya kutwe ndegele kwapo longola ilo ambele hakuna kuyegela numusumba tena sawa. Naone nkanke na we kijana, nilishakwambia hivi ukae mbali na binti yangu, lakini bado tunaendelea. Ni mwanzo na mwisho leo, nisikuone tena.
Nikikuona tena nitazaa na wewe.
Hudhani Rabbana amekuepuka, waja walaana watadamirika. Wache wacheke wanaokucheka, bavu wakatike wakukeketeka. Kwa uwezo wake yatabadilika, nje wasitoke kwa kufedheheka.
Nini?
Ndio maana mdogo wangu hapo na kwetu ulikuwa unisikie au ndo dharau?
Kwani kuna nini?
Ndo la kuniuliza swali kama hilo wewe.
Sema shida yako nikuhudumie.
Na vile vyombo umemwachia nani?
Ah, nikirudi nitaviosha. Mbona kaka unanifuatilia sana au unanitaka? Sema kama unanitaka.
Nini?
Kaka, imefikia hatua ya kuwa tunapigana kaka.
Sasa kama una heshima nifanyeje mimi? Na nitakupiga sana.
Kaka. Kaka, nadhani unifahamu upande wangu wa pili. Nitakuonyesha.
Vipi, mbona unanicheka? Eti.
Ah, nimecheka tu.
Samahani, naweza kuuliza swali?
Bila shaka.
Hivi wewe na mjomba mna muda gani toka mmefahamiana?
Ni muda toka tupo shule.
Kwa hiyo urafiki wenu ulianzia shuleni? Ah. Lakini Eliza, sikutegemea kama ungeitikia wito wangu.
Kwa nini nisikie wakati umeniita?
Sio kirahisi, ila samahani kwa haya machache ninayotaka kukuambia. Kama yatakuudhi, naomba unisamehe.
MK.
Mjomba, najua ulikuwa hapa, lakini huwezi ukanikimbia. Nitakupata tu.
Yaani nimemtambulisha tu juzi hapa ameshaanza kujitambulisha.
Shogangu, mbona mbio mbio hivyo, unaelekea wapi?
Yaani hapa shoga yangu unaponiona hapa, huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Kuna nini?
Wewe ati hivi wewe shoga yangu umekuwa kutembea na nani na anko wangu wewe?
Kwako?
Eh, kwani vipi? Anko wako nini?
Kivipi yani?
Kwani fanya wewe taarifa zako nikwambie ninazo zote, umesikia?
Taarifa?
Eh.
Taarifa gani?
Unashangaza wewe. Unajifanya uelewi. Nisikilize kwa makini. Kaa mbali na mjomba wangu na kuanzia leo urafiki na wewe basi.